Yaani hafai kuwa kiongozi. Mfano, mimi juzi nimeenda kwenye mechi KMC. Nakuja pale getini, naenda VIP, nazuiliwa getini, naambiwa wewe si Hans Simba, wewe uingie uwanjani. Nikahoji, kwa nini siingie uwanjani? Tumeambiwa imetoka taarifa kutoka juu. Nikamwambia juu mbinguni, juu ni wapi? Kwa bahati nzuri mimi nina hasira za karibu, na pale nilikuwa na baadhi ya, alikuwa na bro wangu mmoja anaitwa dereva anaendesha Simba Peter. Akanisi, Hans, cool down. Ondoka. Mimi nikamwambia samani brother, siwezi kuondoka, nataka aniambie kwa sababu zipi mimi nisingie uwanjani. Nimekata tiketi kwa gharama zangu na nasafiri kwa gharama zangu, hanilipii kiongozi yoyote, kwa nini anizuie uwanjani? Kwa sababu zipi? Nilichojibiwa, tumepewa maagizo kutoka juu. Nikamwambia ni nani huyo aliyopa maagizo? Wakati sasa mimi natumia gharama zangu. Mimi nikaondoka. Nilipoondoka Peter akanichukua, nikaenda zangu mzunguko. Kule sikufuatwa. Nikaingia, nikaenda kuangalia mpira. Nasema hivi kwa namna gani? Mwenyekiti, umetugawa sisi mashabiki. Wapo mashabiki kwa maslahi yao binafsi, uko nao Bennett. Wapo mashabiki wanasimamia sheria na taratibu za Simba Sports Club na wanaisaidia club, hauko nao. Mwenyekiti, leo hii hutaki kuitisha mkutano, umeongoza miaka 4, hauna hata, yani sisi kama wanachama au mashabiki, sisi kero zetu tunazipeleka wapi? Ukiwa mwenyekiti tu hutaki kuitisha hata mkutano ili sisi tulete dukuduku zetu na kero zetu tukuletee, lakini hutaki. Hufai kuwa kiongozi mwenyekiti. Mimi naongea kwa uchungu sana na inaniuma sana. Naambiwa mimi nimeenda Tabora, njiani tumeimba nyimbo ya matusi kwenye gari. Eti sisi tunayesafiri na timu kwa gharama zetu sisi mechi zote. Mimi nimepiga mahesabu, wanahabari, nimepiga mahesabu juzi, gharama ninazotumia kuanzia msimu wa klabu mpaka mwisho. Yaani inapoanza mashindano ya ligi kuu na mashindano yote mpaka mwisho wa ligi natumia zaidi ya milioni 10. Sasa milioni 10 mimi napata nyumba.
Unafanya kazi gani?
Mimi ni dereva tu.
Kwa nini?
Bajaji. Mimi ni dereva bajaji na nimeajiriwa bajaji sio ya kwangu, nimepewa na mtu. Lakini mimi nimepiga mahesabu gharama ninazotumia ninapoanza ligi pale na mashindano yote mpaka naisha, nasafiri mikoani, nalala, nakula, nakata tiketi, sio chini ya milioni 10. Sasa hizi milioni 10 mimi maskini kama mimi, si ningepata kibanda? Lakini kwa mapenzi yangu na club, mimi nimeacha yote, niko na club. Lakini anatoka kiongozi ambaye tumempigia kura. Mimi sikumpigia kura kwanza. Mimi nilimpigia Kaliua, sikuongopei. Mimi naongea ukweli kutoka moyoni, namuogopa Mungu wangu. Mimi Mangungu sikupigia kura, nilimpigia Kaliua. Nashangaa nimeenda kulala asubuhi na unatangaza wewe, sijui. Lakini asilimia na nimeshangaa alishinda vipi ule uchaguzi. Ila yote kwa yote mimi nasema nimesoma katiba juzi, anamaliza Novemba. Ndio mwisho wake kwenye katiba. Mwenyekiti wetu anamaliza Novemba. Lakini nasema mimi kama mshabiki, haifiki Novemba, mwenyekiti, kwa heshima na taadhima, ili utoke madarakani kwa heshima zako, jiuzuru mzee. Kuwa kama Ndugai. Ndugai ni mfano wa kuigwa. Alikuwa spika wa bunge, lakini namtolea mfano ni kiongozi bora, mwanasiasa, alijiuzuru kwa maslahi ya chama, kwa maslahi ya wananchi wake, aliweza kujiuzuru. Wewe mwenyekiti ni nani? Unashindwa kujiuzuru kwa maslahi mapana ya klabu na kwa maslahi kwa mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club? Kiongozi wangu, mimi nakupenda sana kiongozi, lakini kiongozi, hebu jitathmini kiongozi wangu. Miaka 4 na ulisema kwenye zile sera pale Mwalimu Nyerere, unasema kabisa mwenyewe kwenye kampeni yako, mimi nikiingia madarakani kitu cha kwanza nitamfunga Yanga, lakini leo imekuwa vice versa. Tumepigwa mara 5 na wewe ukiwa mwenyekiti. Alafu jana juzi umeenda Clouds, nimekusikiliza mahojiano yako, unasema wanachama wa mashabiki wanasema mimi sifai kuwa kiongozi, wanipe sababu za kuwa kiongozi. Inasikitisha kwa kweli, kama kiongozi hujui sababu. Mheshimiwa mwenyekiti, mimi nakupenda sana, sina chuki na wewe hata kidogo, lakini mheshimiwa, Sababu kubwa yani mimi ninachoniuma zaidi mwenyekiti wangu, ukimkosoa anakufungia, ukimkosoa anakufutia wanachama. Sasa tutaishi vipi? Kiongozi gani unakuwa namna hiyo? Kama hivyo, kama mimi naongea kutoka kweli, kutoka moyoni. Kama laiti kweli, natoa mfano, nenda kwenye mfano. Kama kiongozi wa namna hiyo kwa dikteta Mama Samia, kwa kila mtu anayemkosoa anamfungia, sio anampeleka jela, wangeisha wa Tanzania nzima. Lakini ubora wa kiongozi, kubali kukosolewa. Kubali kukosolewa. Na namaliza la pili. Hilo la kwanza, la pili. La pili. Mimi naombi kwa mama rais wetu, japokuwa serikali haiwezi kujihusisha kwenye michezo, lakini ikihitajika kwa hekima na mama anapenda michezo, na Tanzania yetu inaandaa mashindano ya CHAN, inaanza mwezi wa 8, kwa mapenzi yake mama, kama aliweza kusuluhisha la Faisal, kama aliweza kusuluhisha ili janga la juzi lilotokea, hata la kwetu hili mama, tusaidie. Sisi mashabiki tunateseka mno. Tusaidie mama, tusaidie bi mkubwa. Unaokoa vitu vingi mama, umeweza kulisolve la Faisal, umeweza kusolve la juzi la Dabi, lakini na hata hili mama, hebu tusaidie mama. Sisi ndio wapiga kura. Mimi ni mwanachama wa CCM kweli. Mimi ni mwanachama wa CCM. Sisi tunapiga kura mama, tusaidie mama. Na hili na japokuwa uingilii michezo na michezo ile kuingia wanasiasa, lakini wewe kama ni mlezi tusaidie mama. Tumechoka sisi mashabiki. Ukiongea unafungiwa wanachama. Ukiongea unapigiwa simu kwamba hufai kwa kiongozi.
Basi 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 basi, ngoja tumsikie
Mimi naniuma kwa kweli SC. Kuna wanachama wenzangu wamefungiwa, hawana kosa lolote, wanafungiwaje wanachama?
basi basi basi.
Mimi naniuma. Wanachama wenzangu wamefungiwa, hawana kosa lolote, unawafungia wanachama. Eti kisa unawakosoa. Mwenyekiti wangu, nakuheshimu sana. Wewe ni kiongozi. Wewe ni kiongozi, sisi ndio ambao tulikuchagua. Ubora wa kiongozi, kubali kukosolewa. Kubali kukosolewa. Na namaliza la pili. Hilo la kwanza, la pili. La pili. Mimi naombi kwa mama rais wetu, japokuwa serikali haiwezi kujihusisha kwenye michezo, lakini ikihitajika kwa hekima na mama anapenda michezo, na Tanzania yetu inaandaa mashindano ya CHAN, inaanza mwezi wa 8, kwa mapenzi yake mama, kama aliweza kusuluhisha la Faisal, kama aliweza kusuluhisha ili janga la juzi lilotokea, hata la kwetu hili mama, tusaidie. Sisi mashabiki tunateseka mno. Tusaidie mama, tusaidie bi mkubwa. Unaokoa vitu vingi mama, umeweza kulisolve la Faisal, umeweza kusolve la juzi la Dabi, lakini na hata hili mama, hebu tusaidie mama. Sisi ndio wapiga kura. Mimi ni mwanachama wa CCM kweli. Mimi ni mwanachama wa CCM. Sisi tunapiga kura mama, tusaidie mama. Na hili na japokuwa uingilii michezo na michezo ile kuingia wanasiasa, lakini wewe kama ni mlezi tusaidie mama. Tumechoka sisi mashabiki. Ukiongea unafungiwa wanachama. Ukiongea unapigiwa simu kwamba hufai kwa kiongozi.
Basi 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 basi, ngoja tumsikie
Mimi naniuma kwa kweli SC. Kuna wanachama wenzangu wamefungiwa, hawana kosa lolote, wanafungiwaje wanachama?
basi basi basi.
Mimi naniuma. Wanachama wenzangu wamefungiwa, hawana kosa lolote, unawafungia wanachama. Eti kisa unawakosoa. Mwenyekiti wangu, nakuheshimu sana. Wewe ni kiongozi. Wewe ni kiongozi, sisi ndio ambao tulikuchagua.